Wasikilizaji wa Red Pro Media, huu ni wakati mwingine tena ambao tunakutana. Tuna exclusive information kwamba Joseph Kabila tayari ameshaingia Goma. Ameingia kimya kimya. Watu walikuwa wanafikiri kwamba labda tulikuwa tunategemea kwamba ataingia kwa shamra shamra nyingi na kelele kelele za ajabu, lakini inasikika kwamba ameshaingia Goma. Hebu tusikilize wakaaji wa Goma jinsi wanavyozungumzia kuhusiana na ujio wake wa Goma.
Bandugu, haiko tena kupokelewa, alishafika, iko Goma, iko Goma sai, iko anaangalia mapla zingine za gisi atainstruire batu yake. Ule njo M23 ule habakwe bawili, njo ule njo mwana tutesa ule njo anatuangamiza. Njo maana ni kuomba tu Mungu atupishie mbali na renfort ya maana iendelee na kujitokeza na kupigana. Me tusiende na waza ni ubambali, hapana. Ni Kabila njo anatutatiza hivi, njo anatusumbua hivi. Mpaka sai banasema iko Goma hivi, na njo maana sai mu journée ya leo Goma huko sécurité ya basoda ya M23 benye habayaonekanaka mugoma ni bamupya bengine bengine na bote wanatakata takata sana, njo banafanya patrouille mule na ba polisi ya Rwanda nao banachangana. Ndio maana kwa ile iko déjà pale. Tutumainie tu Mungu pamoja na ile na kutia bazalendo wetu courage, paendelee na kulinda muji. Mu journée ya leo kugisi tutasikia solution yenye tatoka Qatar, njo tuyue vitu vitendelea, njo vile. Sawa sawa, merci.
Bwana Yesu asifiwe. Habari tu ninayo ni kukwambia kama sisi ni washindi na tutabaki washindi tu. Wanyarwanda wote walitoka Kavumu wakaenda Renfort mangambo ya Kale kule, wamepigwa migini mingi na kamatiwa kule, habayafika tu Nyabibwe hawa wetu, lakini watafika tu. Miji mingi imekamatwa kule na wanapata sheke moya yenye iko extraordinaire. Bote walienda kule vraiment, wanaingia beko na bapika embuscade sur embuscade. Mwabo bazalendo muko amo bautu, muko amo bautu, ziko nguvu tena sana, wanawapiga sana. Ndio habari tunasikia hili. Na habari ya Qatar bana reporte, hakuna siku ingine aba préciser siku ya kuonana tena, mazungumzo iko reporté, hakuna venye vilikuwa bana reporte. Tuseme hakukuwa ushirika, hakukuwa uhusiano wote, date ingine ya kukutanana haisemeke. Njo ile habari, njo habari ile. Na Rais Mustafa Kabila yupo Goma, yupo Goma kwa saa hizi, lakini Kinshasa wananyang'anya mavitu yake yote. Alikuwa na poro mbili, poro ya Boma na poro ya Matadi, bananyang'anya. Kumbe kwa ile poro ndio kulikuwa nashuka mavifaa ya vita, na mwenye alikuwa anabeba ile makontenele ni Arishe. Arishe ni mu India, njo tajiri alikuwa anabeba mavitu yake. Kumbe kule alikuwa anabeba alikuwa ni masilaha kubwa kubwa. Sasa wakati alifungiwa, sawa wamefungwa kwa saa hizi, njo anatapika habari maneno yote gisi vilikuwa. Anatapika kabisa siri mbalimbali. Njo hivi vitu vya Mustafa vimenyang'anywa, vitu vyake vingi vinanyang'anywa. Residence yake 20 imenyang'anywa Kinshasa.
Maferme zake, ndani ya maferme zake za kule Kinshasa kulikuwa Wanyarwanda ndio walikuwa wanachunga hiyo maferme, wao wamekamatwa na hiyo mashamba itarudishiwa wenye nayo, na hivi tayari kunakuwa wanaanza ita watu kwenye Kabila libanyang'anyaka vitu yenu mkwe mjipresente, na watabarudishia kila mtu fasi yenye Kabila linyang'anyaka. Njoo kwa ufupi mambo ambayo nimefata ile.
Okay, kama vile jinsi umeweza kusikiliza kile ambacho kimezungumzwa, sitaki sana kuwa na comment nyingi kwa maana ni bado vitu ambavyo tunavifuatilia na tunataka kuendelea kuhakikisha kwamba tunakuletea kila kitu ambacho kinaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Swala la Joseph Kabila kufika na kusema kwamba eti anaanza sasa kufanya kazi na M23, tunataka kuendelea kufuatilia hivi kwamba tuangalie mwisho siku itakuja kuwa official namna gani. Lakini pamoja na hivyo kuna makomenti nyingi sana ambazo tumezipata kwenye video ambayo nilifanya na Baba wa Taifa kuhusiana na watu walichokiongea, lakini katika vitu ambavyo walivyoongea waligusia kwamba nchi ambazo zimekuwa zikitawaliwa na Watusi ni nchi ambazo zimekuwa na maendeleo makubwa sana. Kwa hiyo tukasema kwamba okay, hatutaki sana kuleta mambo ya ukabila, lakini ngoja kwanza tuizungumzie japo kwamba je, kuna lipi ambalo limeshafanyika katika nchi ambazo zimetawaliwa na Watusi. Tunazungumzia Uganda, tunazungumzia Rwanda, tunazungumzia Kenya. Kwa hiyo leo nimeona moja kwa moja kabisa niungane na Baba wa Taifa hivi kwamba tusikilize kile ambacho atatuambia. Baba wa Taifa, sasa hizi
Salama kabisa, labda habari zako.
mimi nipo safi sana. Naona watu kwenye comment wamekuwa wakifurahia kile ambacho wamekuwa wakifanya na wamekuwa wakielimika sana kupitia wewe. Kwa hiyo tukaona kwamba ngoja tuunganishe hii topic, tuzungumzie maoni yako wewe yakoje kuhusiana na zile nchi ambazo zinatawaliwa na Watusi. Je, ndo wamekuwa wakifanya maendeleo sana kiasi kwamba Kongo nako pia endapo kutapatikana Mtusi pale itakuwa ni jambo zuri sana?
Tunaposumulia tunaongelea kuhusu nchi za Kiafrika. Nasema kwamba nchi za Kiafrika ambazo zinaongozwa na Watusi zina maendeleo makubwa. Mimi ni baba wa taifa na watu wote, shinda hilo la Utusi na Uhutu, mimi niko pale kwa ajili ya taifa zote. Na ndio maana nataka ni wakati tunapokuwa tunasumulia, tusumulie ukweli, sio kusema kwamba tuemelee upande fulani, sababu wote ni wa Afrika.
Naam.
Hayo ni majina tu ambayo Wajerumani walikuja, walipofika Rwanda wakaona, sababu Rwanda ilitawaliwa na Wajerumani pia.
Mhm. Yes.
Walikuwa pale Wajerumani pia, walipoona wakaona hao ni wafugaji na hao labda kuna kaumbile tofauti Rwanda, ndo wakaona kwamba okay, hao waitwe hivi au waitwe hivi, ili wao wenyewe wao na watambua hao ni hao wamoja walikuwa ni wafugaji, wengine walimaji. Akaona wengine wako kama vile warefu kidogo, wengine wafupi kidogo. Kwa hiyo wao wakabatiza hayo majina ya kubatiza, lakini wote ni Wanyarwanda tu.
Mhm. Naam. Mhm.
Sasa baada ya hapo, kwa kuona ile sura inapatikana hata na Burundi, nao ikapewa hivyo. Kwa sasa hivi Kongo haikukuwepo, lakini kwa sasa hivi kwa ile ile hali, kwa kuwa Kongo ni nchi ambayo iko kwa ukaribu sana, nao pia ikawa inakuwa hivyo. Lakini jina Utusi na Uhutu walioianza ni Wajerumani, ndio walibatiza hayo majina ambayo yakawa hivyo.
Mhm.
Na
Kwa wote ni wamoja tu.
wote ni wamoja, sababu walifanya DNA kuangalia madamu utofauti uko vipi, haukupatikana.
Kati ya Mtusi na Muhutu.
Waliangalia kabisa DNA ya Uhutu, ya Muhutu na Mutusi, wakapima damu za huyu na damu za yule, wakaja kuona kama vile ni damu moja, ni mtu mmoja.
Kuna mtu fulani niliwahi kuongea naye akasema kwamba eti unaonaga utofauti sijui ukimgusa sijui kwenye shingo, sijui ukimgusa kwenye mikono, kama sijui wapi inaonyeshaga utofauti.
Hiyo inakuwa sasa ni kulingana na mitazamo ya binadamu.
Mhm.
Tofauti hata ukiangalia hata kwenye utofauti wa mwanadamu walio wengi kabisa, ili kupima kama huyu mtoto ni wangu au sio wangu, auangalie kwamba huyu anaumbwa kiaje. Si mmoja anaweza akaumbwa ni mlemavu, lakini mtoto wako mwingine ataumbwa ni amezaliwa kabisa bila tatizo, bila kasoro yoyote.
Mhm. Yes.
Sasa ile wanaita apparence physique, ile apparence physique ambayo inaonekana kwa nje, lakini kindani humo ndo wanaangalia kwamba, ndo maana wanatoa DNA.
Mhm. Mhm.
Ingekuwa ni wazungu, ikiwa wazungu wenyewe waliamua kwamba mtu anakuwa judge kwa apparence physique, ile kumuonekano wa nje tu, wasingeleta DNA.
Mhm. Yes.
DNA ililetwa na ndo ina uhakika hata sehemu zote huko kusema kwamba mtoto ni wangu au sio wangu, lazima wapime damu.
Mhm. Mhm.
Na hiyo damu ilipimwa, walichukua damu ya Watusi, wakachukua damu ya Wahutu, wakaja kupima, wakaona kwamba ni mtu mmoja.
Kwa hiyo ile
Kwa hiyo kwenye DNA kwa mfano tukichukua damu ya mtu mweusi na damu ya mzungu inaonyesha ni vitu viwili tofauti, eh?
vitu viwili tofauti.
Okay.
Na kuna DNA ambayo inafanywa hapa Marekani ili kujua huyo mtu alitoka wapi. Wakijua, ndio maana unasikia watu wengine wanasema kwamba oh, mimi nimepima DNA yangu imeonekana nimetoka Congo, imeonekana nimetoka Ghana, imeonekana nimetoka sehemu fulani.
Oh yeah. Kwa sababu itakuja ku match na wale watu.
Na wale watu wa kule inaonekana ina match na wale watu wa kule.
Okay. Okay.
Lakini Wanyarwanda wenyewe
Now I see why kuna baadhi ya wasanii unajikuta eti wanakuwa wanasema kwamba mimi nimetoka Nigeria mara nini. Okay.
ni hivyo ya. Lakini ndio maana hicho chanzo cha utusi na uhutu kwangu mimi si ni kitu ambacho mimi sio cha kunibodha, cha kunihangaisha sana, sababu ni wale watu wa moja, ni akili zetu tu zinatuhangaisha kwa namna moja na nyingine, na kwa kuwa kuna wengine wanataka kuitumikisha ili kama vile waitumikishi wapate faida zao, ndio maana wanaiweka kuwa big deal,
Kwa hiyo ujumbe wako kwa Watusi na Wahutu, kwanza wasingetakiwa kuiweka hii kitu kwamba bana ndio ikuwe kwamba eti bana inawatofautisha wao, kwa sababu wote ni wamoja.
sababu wote ni wamoja. Ile ni nickname, ile Utusi na Uhutu ni nickname, sio jina lao halali. Jina lao halali wale wote ni Wanyarwanda ambao wanaishi Congo, wote ni Wakongomani wanaoishi Burundi, wote ni Warundi. Kilichopo tu ni sisi kukubaliana ule utofauti wa, mimi naweza nikawa mfupi, mwingine anakuwa mrefu, mwingine anakuwa hivi, mwingine anakuwa hivi. Wewe unanikubali ule utofauti wangu na mimi nikubali utofauti wako, tunaishi hivyo. Lakini ile ni nickname ambayo mtu mwingine anakuja, ni kama jinsi mtoto akizaliwa mweupe wengine wanaanza kumuita white, akizaliwa mweusi wengine wanaanza kumuita black.
Okay. Aha.
Lakini jina lake kabisa liko kwenye kadi, liko tofauti na hilo.
Yes. Okay, so tuendelee sasa kwenye hiyo nadharia, ile ile nadharia tuende kwa sababu ya kumuelewesha msikilizaji. Ile ile nadharia kwamba nchi ambazo zimetawaliwa na Mtusi ndio nchi ambazo zina maendeleo mazuri sana, wameshafanya maendeleo mengi sana. Je, kuna cha uhutu pale na ni kuna cha utusi pale, na kweli kuna maendeleo kweli ambayo imefanyika katika zile nchi?
Kwanza ningetaka kutoa matope ambayo wasikilizaji wetu ambao wanaiweka kwenye akili na zile habari ambazo wanazisikia. Naweza nikasema labda kwenye au walizisikia kwenye vijiwe, wazee wanavifanya bila kufanya utafiti wowote kulingana na hilo.
Yes.
Wao wanaleta kulingana tu ni vitu ambavyo wanaviangalia, labda napaswa kufanya research.
Yes.
Na labda wanasikia habari ambazo zinaongelewa kwenye mafamilia, wanasema ni hivyo. Na hizo zinachanganya watu kwa wakati gani? Ni wakati watu wa ile jumuiya moja wanaishi kwa sehemu moja kwa muda mrefu, kwa hiyo wanapanda ile akili moja inawazunguka zunguka kwenye akili, inakuwa kama habit. Na wanafikiri hii ndo ukweli wa kitu. Kumbe sio ukweli wa kitu.
Unamaanisha kwamba ni lile swala ambalo labda wazazi wanakuwa wanakaa chini na watoto wao, wanaanza kwamba sisi tulitoka sehemu, ona hiki ni hiki na hiki na hiki, habari hizi na hizi na hizi, ndio kile ambacho unataka kugusia pale au?
Ndo hicho nataka kugusia, ni kama vile wanavichukua kitu ambacho ni halisi, wao wanaichukua kama vile hadisi ya kuigiza, kuwaweka, kuwafurahisha watoto, na watoto wanaziweka zile kwa akili zao kusema kwamba hii ndo ukweli ambao uliopo. Lakini acha tuende tuende kidogo kwa kihistoria, kuonesha watu kuhusu kihistoria.
Yes.
Rais Habyarimana sio ndo rais wa kwanza Rwanda. Tuanza kuchambua kwa nchi moja moja, sio kwamba ndo rais wa kwanza Rwanda.
Okay.
Kabla ya Habyarimana kulikuwa rais Mtusi alikuwepo, na ambao waligeuza ule rais Mtusi kutoka, waliomgeuza walikuwa ni wanani?
Naam.
Walikuwa ni wa Belgi. Lakini Wajerumani waliacha, alikuwa ni rais Mtusi ndo alikuwa anatawala.
Okay.
Sasa wakati wa Belgi nao walikuja wakasema kwamba hawa ndo wengi, lazima watawale. Wakatawala. Sasa ili iliwapatia Watusi nao wakawa wanasirika sana, ikazua vita, na ndio vita vilivyo wapeleka wazazi wa kina Kagame. Ndio maana anakuambia kwamba mimi nilizaliwa ukimbizini na mke wangu naye alizaliwa ukimbizini, ikawa vita. Sasa
Kwa hiyo Watusi ndio walikuwepo kwenye utawala. Baada ya pale Wabelgiji walivyokuja wakasema no, hawa ndio wengi watawale. Kwa hiyo Wahutu wakawa wamepewa utawala, ndio Habyarimana akawa amepatikana kuwa rais.
Habyarimana akawa amepatikana.
Okay.
Sasa na maendeleo ilikuwaje kwa ile wakati? Ule Mtusi alikuwa kwa ile wakati, haikuonekana
Yule Mtusi wa kabla ya Habyarimana.
kabla ya Habyarimana. Ilikuwa ni maendeleo gani? Haikukuwepo maendeleo. Na Habyarimana naye akaja akafanya yake. Kwa hiyo kila rais anafanya yake kulingana na muda wake. Tuwe tunasoma nyakati, sio kusema kwamba ni wakina fulani ndio wamefanya. Tuende kwa upande wa nani wa Uganda.
Yes.
Na nitarudilia kwa Rwanda Kuona maendeleo yametokaje kwa Rwanda.
Mhm.
Nataka kwanza nipitie kwanza kwa haraka haraka ili tuende tuchambue kwa kila nchi maendeleo yamekujaje.
Mhm. Yes.
Lakini nataka niende kwanza kwa historia.
Mhm.
Kwenda kwa wakati wa nani wa Uganda.
Yes.
Kabla ya Uganda, aliyekuwa rais kule alikuwa ni Idi Amin. Idi Amin Dada alikuwa rais kule.
Mhm.
Idi Amin wakati alikuwa rais kwa muhula wake ilikuwa ni muhula ambao kila mtu alikuwa anaogopa Uganda.
Mhm.
Uganda ilikuwa iko mbali. Hata Ujerumani, hata Israel iliogopa Uganda. Sababu aliwatisha kwamba naweza kuja huko na niwapige na niwakamate niwashike mateka mwe watumishi wangu.
Okay. Mm.
Alitisha pia Uingereza. Unasikia watu ambao walikuwa wanatumika kwenye embassy ya Uingereza waliweka kitu cha kumbebea Idi Amin Dada wambebe, kudharau serikali mzima ya Uingereza.
Yes. Mhm.
Hakukuwa mtu mdogo, alikuwa ni mtu mkubwa.
Mhm.
Je, alikuwa Mtusi? Lakini alikuwa Mganda, alikuwa ni nani Mganda wa kawaida wa makabila mengine ya kawaida.
Mhm.
Hakukuwa Mtusi, alikuwa ni Mganda tu wa kawaida. Na wakati wake nao pia ulikuwa ni wakati hata economy ya Uganda ilikuwa haina madeni.
Mhm.
Hakukuwa anachukua mikopo yoyote sehemu zozote.
Oh.
Alikuwa anafanya kazi yake tu kwa pale Uganda. Na alikuwa ni jeshi la Uganda alikuwa liko nguvu.
Mhm.
Alikuwa ni rais kabisa, anaendesha nchi vizuri.
Naam.
Ameingia Museveni. Sa tutaongea kuhusu Rubota sana sababu alikuwa na muda mchache tu.
Mhm.
Naye pia lakini alikuwa analeta maendeleo, ila Museveni akaja kumtoa.
Yes.
Sasa tuingie tuende Kenya.
Mhm.
Sasa hivi sinasema
Kwa upande wa Museveni naye pia sawa, amekuwa akifanya nini katika hiyo nchi?
nitakuja kurudilia kuhusu hao ndo sasa marais ambao wanatumika sasa.
Oh, okay. Mhm.
Nitarudilia kuhusu maendeleo ya Museveni, maendeleo ya Kagame, na tuseme kuhusu Ruto, na tutaingia pia Tanzania.
Mhm. Okay.
Hapa sasa hivi tunaongea kwenye nchi ambazo zinakaa kwenye maziwa makuu, sababu tukiongea kwa Afrika mzima, kuongelea kila rais kwa Afrika mzima labda inaweza ikaleta tutakaa muda mrefu sana.
Oh, okay, sawa. Muda mrefu, yes.
Kwa tuongee kwenye nchi za maziwa makuu ambao nasema kwamba haswa hizo imekuwa ni sugu sana kwa Watusi na Wahutu.
Aha. Mhm.
Tukiongea kwa kuhusu Kenya, Ruto ndo rais wa kwanza Mtusi kutawala Kenya.
Mhm.
Wa rais wengine ambao waliotangulia mbele yao ambao walijenga Kenya hawakukuwa Watusi.
Mhm. Mhm.
Wa Daniel Arap Moi, wa Jomo Kenyatta, hata ambaye ametoka sasa hivi ambaye amempatia nani
Mhm. Nani
Uhuru Kenyatta, naye pia hakukuwa Mtusi.
yeah. Mhm. Yes.
Lakini Ruto amekuta Kenya imeshajengwa, sio kwamba yeye kuna kitu ambacho amechangia.
Mhm.
Kwanza ukiangalia mbadala yake ni rais ambaye ameweka Kenya kurudia nyuma sana. Sababu kwa wakati wake Kenya huwa inaleta maandamano kwa wakati wa uchaguzi tu.
Mhm. Mhm.
Lakini kwa wakati wake amepingwa hata baada ya miaka 3, miaka 2 ya yeye ya uchaguzi wake.
Ya uchaguzi wake. Yes.
Watu walimuunga mkono na alikuwa na mbwembwe sana ambazo alikuwa nazo na watu walikuwa wanategemea makuu kutoka kwake, lakini amewaangusha wa Kenya.
Mhm.
Mpaka sasa hivi kuna kuwa ile ambayo inaitwa Gen Z.
Mhm. Yeah.
Wanapinga kila kitu anachokigusa akiendi sawa. Na sio sababu wanamchukia eti ni Utusi. Kenya kule haupo.
Licha kuwa ni nchi ambayo inasemekana kwamba ina mambo ya ukabila ukabila mwingi sana.
Ya, lakini wao hawaende kwa hiyo mambo ya Utusi ya nini, wana hiyo mambo ya ukabila yao ingine hawaende kwa hiyo.
Mm.
Ila yeye ameshindwa tu, hajui. Kwa kuendelesha nchi haitokani kwamba na kuwa na Utusi au na Uhutu. Inatokana na mtu kuangalia tu mtu mwenyewe ana uwezo gani wa kuendelesha.
Mhm.
Tukienda Tanzania, ukiangalia wakati Nyerere alikuwepo, Nyerere alikuwa rais.
Yes.
Walio wengi wanasema kwamba alikuwa ni Mtusi, wengine wanasema ni Mtanzania tu. Sawa, Tanzania wana hiyo mambo ya Utusi na Uhutu na waitaki hata kuyaongelea.
Mhm. Yes.
Lakini ukiangalia kwa wakati wa Nyerere na wakati ambao wakati Magufuli alifanya, wakati wa Magufuli ilikuwa Tanzania ndio imefufuka, Tanzania kuwa Tanzania, na ikukuwa na mkopo wowote, na alijenga bwawa, alijenga mavilalo, alijenga kila kitu, amefanya kila kitu cha ajabu.
Yeah. Mhm.
Lakini je, Magufuli alikuwa ni Mtusi? Ni Mtanzania tu wa kawaida, alikuwa wake Msukuma, alifanya kazi kama mtu tu wa kawaida, kama rais tu kama gisa anavyofanya.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ujuzi wa mtu hautegemee kusema kwamba huyu ni Mtusi au ni mtu, anafanya kazi kulingana na nguvu zake.
Mhm.
Tushuke Burundi.
Mm.
Warais waliotangulia Burundi walio wengi, kiangalia wakina Buyoya, mbele ya Buyoya kulikuwa marais wengine ambao walikuwa pale, walikuwa ni Watusi.
Mhm. Naam.
Burundi ilikuwaje? Lami ilikuwa ni sehemu tu tofauti.
Lakini alikuja Peter Nkurunziza akaja Ndayishimiye, hata kwamba hajafanya, lakini sasa hivi Burundi imekuwa tofauti. Ukiangalia hata kwenye YouTube Burundi imetoka, na hata sasa hivi wanaishi pamoja, wanakuwa na mambo inakuwa ni ya umoja.
Mhm. Yes. Mhm.
Sasa ule nani Mtusi sio Mtusi.
Mhm.
Tuende sasa kwa turudi sasa kwa tuende kwa Congo. Tatizo la Congo liko tofauti kidogo, sababu Congo ni nchi ambayo watu wa nani, wazungu wengi wanaangalia, wanaogopa Congo, na sio tu wazungu, hata nchi ambayo majirani za Congo wanaiogopa Congo.
Mhm. Yeah. Mhm. Mhm.
Ni nchi kubwa. Kwa nchi zote hizo ambazo nimehesabu, Rwanda, Burundi, Tanzania, Kenya, Uganda, zikichangwa pamoja ndo zinafika sasa kwa ukubwa wa Congo.
Mhm. Mhm. Wow. Wow.
Congo ni nchi kubwa sana.
Mhm.
Tukisema kwa maendeleo tu, unakuja kukompea Kigali. Si Kigali unasema kwamba inaendelea, ukompea Kigali na Goma, sababu
Mhm. Na bado Goma inawezekana ikakuwa ni bado tena kubwa.
hata Goma inaweza ikawa kubwa zaidi kuliko Kigali.
Mhm.
Kwa hiyo Goma, Kigali ni kamji kadogo sana. Goma na Kigali ni kamji kadogo sana kwa kukompea na miji ambayo iko kwenye Congo.
Yeah.
Sasa hivi Congo kuna province ni 26.
Mhm.
Na hizo 26 zote kuzifanyia kazi kwa kuziendeleza inachukua muda. Na sio muda peke yake, tena hawapewe wakati wa kujitengeneza.
Mhm.
Kwa nini nasema wapewe wakati?
Mhm.
Baada ya wao kutoka kwenye ukoloni, ile kutoka kwenye ukoloni ilikuwa ni vita. Wakongomani zaidi ya milioni 10 waliuawa na Wabeljiji.
Mhm.
Baada ya hapo akachukua madaraka nani? Aliyechukua madaraka alikuwa ni nani? Alikuwa ni rais wa kwanza wa
Nani baada ya independence
baada ya uhuru, yes. Baada ya uhuru mtu amba Kasavubu, yes.
unasema Joseph Kasavubu? Yes.
Alikuwa na Lumumba, na Lumumba alikuwa ni mtu ambaye ana akili, lakini wazungu walijitahidi wakamuua Lumumba.
Mhm.
Baada ya wao kumuua Lumumba akaja kuwekwa nani? Mobutu.
Mm.
Mobutu ametumika miaka 32 iko kwenye wazifa wa anatumikia kama rais wa rais.
Kama rais wa Kongo ndio.
Lakini naye kwa hiyo miaka yake pia kuna Mulele Simba ilikuja kule.
Naam.
Kuna Kabila mzee alikuwa naye pia ni vita vita hivyo hivyo.
Yes.
Wakati ikatulia kama ilikuwa ni miaka 10 na ngapi, ikawa inatulia tu kidogo, ikaja kutokea sasa hii AFDL imekuja kutokea.
Kwa naye Mobutu naye pia alipambana pambana sana na makundi ya kigaidi gaidi.
Mobutu alipambana pambana, ndio maana unasikia pale Kamanyola walijenga ule nani ile star ambayo ilijengwa pale ni alihepa kuuawa pale, ndio maana akaja kujenga pale.
Oh. Kwamba yani pale kulikuwa kidogo awawe.
Pale ilikuwa ni kidogo auawe, ndio maana unasikia yeye ndo aliwapa watu ambao wanakaa Fizi, akasema hii hapa inaitwa zone rouge, sababu ni sehemu, ni kitovu cha vita.
Mm.
Akasema ni zone rouge kwa kuwa fujo zilitokea pale, ilikuwa ni kidogo tu wakamate hata nani kuchukua Zaire, lakini alienda kuchukua majeshi kutoka South Africa ambao waliitwa Wafoko, ndo ambao walifukuza.
Mm. Mhm. Mhm.
Ndo ile wakati ambao kwa kile kipindi ambao nilikuambia mbele, ndo wakati Lika ambaye alikuwa anakaa Minembwe akawa anakimbia.
Yes. Mhm. Okay. Lika. Mhm.
Ndio kama unakumbuka kwa yale mazungumzo ambayo tulikuwa nayo.
Yeah, nakumbuka ndio. Yes.
Kwa hiyo pale Kamanyola kuna Kamanyola bana kulipita historia kubwa, ndio maana unakuta hata mitaa mingine, hata Kinshasa, hata sehemu wapi wanaita Kamanyola.
Yes. Naam.
Kamanyola ni yeye alibatiza, Mobutu alibatiza hizo masehemu na watu wengine. Ilikuwa ni sehemu ambayo kabisa inajulikana Kongo mzima.
Mhm.
Kwa hiyo Kongo haijapata utulivu wa miaka 20 huu haujakuwepo.
Mhm.
Ni miaka 10 na ngapi tu vita tena vinazuka. Miaka 10 na ngapi vita tena vinavuka. Sasa wengine waweke maanani, watu wanachukua historia ya jana.
Mhm.
Ndio maana watu wanatakiwa kuepuka kulaumu consequences, wanapaswa kuanza kulaumu cause.
Yes.
Uangalie hichi kitu kimesababishwa na nini, lakini usije kuwalaumu tu matokeo ya hali mbaya ambayo imekuja.
Okay. Naam. Mhm.
Uangalie cause ni nini, kisababishi ni nini, sio tu matokeo.
Naam. Okay.
Tuende sasa kwa nani, kwa maendeleo ambayo Rwanda iko nayo. Ndio maana nimesema kwamba Rwanda
Naam. Yes.
kwa Afrika mzima, kwa nchi za maziwa makuu, nchi zote za Afrika, Rwanda imekuwa ni nchi ya kwanza kupokea misaada.
Rwanda.
Imekuwa ni nchi ya kwanza kupokea misaada.
Lakini hatutakosa kumsifia Rais Paul Kagame kwa kuwa amejua kuitumia misaada ambayo anaipokea, na amejua pia kutumia mali ambazo alizokuwa anazichukua Congo, kwa kuwa amejisaidia hata kwa kujenga mabarabara fulani, akajenga mabarabara akaboresha. Na baadhi ya barabara ambazo amezijenga sio kwamba ni barabara ambazo amebuni, ni barabara ambazo zilikuwepo wakati wa Habyarimana.
Naam.
Sasa akaweka tu lami.
Okay. Yes.
Akaweka lami, lakini amejua kuzitumia, sababu kuna marais wengine anaweza akapewa, mtu anaweza akawa na nguo, anaweza akawa na kitu, lakini hautajua jinsi ya kukitumia. Hicho tutampatia sifa zake kabisa, amejua kuzitumia. Ila Rwanda kila wakati Marekani inatuma msaada, inatuma msaada si wa kifedha tu, inatuma msaada wa kila kitu kwa Rwanda.
Yes.
Na ndio maana unaona kuna hata Clinton Foundation ilikuwa kule ni kutuma misaada, kuwasaidia watoto wadogo, kujenga shule, kuendeleza watu tofauti tofauti, hata kuwapatia hata kusoma shule.
Naam. Yes.
Maseo shule tofauti tofauti hapa university. Rwanda ilikuwa na huo msaada kuwaleta Wanyarwanda kutoka Rwanda kuingia Marekani kuja kusoma. Hiyo msaada yote walipewa misaada ya hali zote, sio tu na Marekani, walipewa misaada na nchi za Europe, Ufaransa. Hiyo yote misaada kwa jina ile la yale mauaji ya halaiki ambayo yalipita kule.
Kwa hiyo genocide imeshaisaidia sana Rwanda kwa ajili ya wazungu, yani walitoa misaada mingi sana kwa ajili ya hiyo swala la genocide.
Ndio waliwapa misaada Umoja wa Mataifa, kwa kuwa wao walilaumu kwamba mauaji yalitokea sababu ya Umoja wa Mataifa, sababu wajeshi waliokuwa kule walikuwa ni majeshi ya Ufaransa, na mauaji yalipita, majeshi ya Ufaransa yalikuwa pale. Sasa wakaona kama vile majeshi ambayo yalituma na Umoja wa Mataifa kufanya chochote, ilibidi walipe. Walianza kuwapatia pesa nyingi sana, na hizo pesa ndo akaanza kujijenga sasa kujenga nchi na kufanya mambo tofauti tofauti. Lakini una rais ambaye anasifiwa kwamba amejenga nchi ni rais ambaye amefanya nguvu zake kwa nchi zake, kwa nchi yake, bila kuchukua mikopo, bila kupewa pewa, ni amefanya akili zake na kubuni economy. Sasa hivi Rwanda ikibaniwa, hii misaada ikikatwa yote, Rwanda itarudia pabaya sana. Kwa hiyo nchi haijengwe kwa ajili ya misaada. Inaangalia kwamba huyo mtu ameanzisha kitu chake kwa njia gani, yeye mwenyewe amebuni. Ndio maana nakwambia kwamba rais Muafrika ambaye anang'aa na ambaye alifanya kazi kubwa sana bila kuacha madeni alikuwa ni Rais Magufuli.
Okay.
Na sasa hivi ambaye anaiga nyayo zake ni Traoré wa Burkina Faso.
Yes.
Hiyo kabisa isipingiwe na mtu yoyote. Lakini kuhusu mambo anayofanya Kagame ni agiza sana. Ni kweli alijua, anajua kutumikisha pesa anapozipata, lakini ni mambo ya giza sana, sababu anazipata ni pesa za kupewa na zingine za kuiba, za damu za watu.
Yes.
Ndio pesa ambazo anazijenga nazo, pesa za damu za watu. Ndio maana hizo hazina heshima zaidi. Lakini
Nimesikia kwamba saizi maisha yameendelea kuwa magumu sana saizi Rwanda kutokana na vikwazo ambavyo wameendelea kupewa, na kuna video ambayo imesambaa saizi ya kumuonyesha huyu mwanamama akiwa anatembea uchi au akilalamika kwamba eti ni maisha magumu sana Rwanda.
na bado kwa sasa hivi maisha imeanza kuwa magumu, na ikiwa atang'ang'ania msimamo wake na kuweka kiburi, inaweza ikawa mabaya zaidi kuliko gisi ilivyo sasa hivi. Kama gisi nikwambia kwa vipindi ambavyo vimepita huko, kusema kwamba nchi ikiwa na nani, ikiwa na vikwazo, kila kitu huwa kinaharibika.
Yes.
Tulitoa mfano wa Zimbabwe. Zimbabwe Rais Mugabe alionyesha kwamba yeye ni rais mwenye nguvu sana, lakini ilifikia paka akapita akatoka kwenye madaraka kwa sababu ya hivyo.
Naam.
Na hata Idi Amin ambaye anakuambia naye ile ndio iliyomtoa kwa sababu ya hali kama hizo. Na hata Mobutu hiyo ndio ilimtikisa vitu kama hivyo. Na ukiangalia hata Kabila mzee hiyo ilimtikisa kama hivyo. Ukiangalia hata
Oh, hata kipindi cha Kabila naye pia alikuwa na vikwazo.
alikuwa na vikwazo sababu aliambiwa vitu na Clinton akawa amekataa, akapewa vikwazo hata hawezi akanunua silaha. Hivi vikwazo ambavyo Kabila mtoto alikuwa navyo bilianza kwa wakati wa baba yake mzee.
Okay.
Yeah. Sasa vimetolewa sasa hapa hapa Tshisekedi ndo amekuja kuvitoa hapa hapa. Ndio Rwanda Congo sasa ikaruhusiwa kununua vifaa nchi ya Congo. Ndio maana uliona hata jeshi la Congo lilikuwa halina nguvu yoyote. Vilianza tangu mwaka 1997.
97.
97 Congo ilikuwa bado iko kwenye vikwazo tu, haiwezi kanunua vifaa sehemu yoyote ile.
Wow. Yaani ukipigwa vikwazo au washikaji wakipiga vikwazo waga wanagawa inakawiaga kabisa kwa muda mrefu.
Yeah, inaumiza kabisa. Na hilo Rais wa Rwanda anapaswa kuangalia yeye njia zake za kupata zinatokana na nini zaidi. Na kweli naweza nikaweka kiburi, kiburi kinajengwa, naweka kiburi, mimi nina nini kwanza? Ndo anapaswa kuangalia. Tusiende huko sana, tuende sasa kwa njia ya Uganda na maendeleo ya Uganda.
Yes.
Uganda sasa hivi rais amekaa miaka mingapi? Tangu Museveni awe rais, ana miaka mingapi?
Nafikiri ni miaka zaidi ya 30. Ngoja niangalie hata kwenye Google kwa ukiwa unaendelea kuongea.
Miaka zaidi ya 30.
Yeah.
Sasa ukiangalia, ukikompare sasa Magufuli, kipindi Magufuli amefanya kazi na kipindi Museveni amefanya kazi, utaangalia ni rais nani ambaye ameleta maendeleo zaidi. Bila shaka utakuja kukuta ni Magufuli ndo alileta maendeleo kwa haraka zaidi.
Naam.
Sasa Museveni sasa hivi ameleta madhara, ameleta nani, ameleta maendeleo. Ile imekuwa ni kwa muda, imekuwa kwa baada ya kwa muda, baada ya kuwanyanyasa wengine. Sasa hivi utakuta hata wanani watu wengine, Kizza Besigye sasa hivi ambaye ni mpinzani wake mkubwa, mpaka amemgeuza kuwa mlemavu.
Yes.
Hakuna haki za watu. Sasa hivi na nchi hizo ambazo watasema kwamba zinatawaliwa na Watusi zina maendeleo, lakini hakuna haki za watu kuongea.
Miaka 39.
Miaka 30, baada ya miaka 39 mtu anasema kwamba mtu ameleta maendeleo baada ya miaka 39.
Yes. Yaani anaelekea miaka 40 akiwa kwenye utawala.
Kwa hiyo ukigawa hiyo miaka 39 ugawe mara 4 utakuta ni ngapi? Ili tupate marais wangapi Marekani wamefanya miula. Gawa mara 4, sababu Marekani wanachukua tu kwa.
Miaka, yani tunapata 9.
Yaani baada ya marais 9 Marekani, miula mitisa, yani marais 9 Marekani.
Yes. Yes.
Kabla ya rais hata Bill Clinton kuwa rais, yeye tayari alikuwa ameshakuwa rais kule.
Naam.
Kwa hiyo hao wote ametumika nao. Sasa hiyo itakuwa ni maendeleo gani? Haina maendeleo yoyote. Yaani kabla hata sisi ambao tuko hapa hatujazaliwa, yeye tayari ameshakuwa rais.
Na bado sehemu nyingi sana kuna barabara za vumbi tu hata miaka yote ametawala, lakini ukiangalia maisha ni magumu sana Uganda.
Ndio hicho nakwambia kwamba nakubaliana na mimi kusema kwamba kuendelesha nchi sio kusema kwamba ni Utusi au za Uhutu, ni akili tu ya ule rais ambayo amekuwa nayo. Kwa hiyo ukiangalia kwa namna moja, sijasema kwamba nitaenda kikabila, nataka nioneshe wazi kwamba Uganda hakuna mtu mwenye sauti ya kuongea. Yeyote ambaye anayetoa sauti anawekwa chini na anaumizwa. Kizza Besigye ni mlemavu sasa hivi.
Yes.
Ukienda Rwanda ni watu wangapi ambao wameuawa kule? Yeyote ambaye anatoa sauti ni kumuua moja kwa moja. Na ndio nchi ambayo tunasema kwamba hizo zinatawaliwa na Watusi.
Yes.
Sasa hivi inakuwa hakuna sauti, hakuna mtu yeyote ambaye anapaswa kuongea. Sasa hilo nalo tutalisemaje? Kwa hiyo unaona ndo mambo tumesema kwamba wasikilizaji wetu na watu wengine wanapaswa kuepuka zile habari za kutoka kwenye mafamilia, habari za vijiwe. Fanya utafiti wa kitu na unapaswa kuwa uwe neutral, usiwe upande fulani au upande fulani, sababu sisi wote ni wale wale watu wa moja tu.
Okay. Okay, tuzungumzie sasa kuhusiana na hili swala la nchi za Afrika. Hivi mpaka saizi 2025 ni nchi ngapi ambazo saizi zina maendeleo? Au niseme economy yake iko kwa bwana, okay, economy ndo ya kwanza ni hii, ya pili, ya tatu, ya nne.
Kwa nchi za Afrika ambazo zina maendeleo na nchi ambazo kabisa zinaonekana kwamba zinakwenda vizuri, naweza nikasema ni nchi zile ambazo zina kwanza zina amani kwanza, sababu hakuna maendeleo yoyote inakwenda bila amani.
Yeah.
Bila hapa sasa hivi tutaongelea Afrika mzima, sio tu nchi za maziwa makuu kama jinsi tulivyokuwa tunaongelea Rwanda, Congo, Uganda, Kenya, Tanzania, Burundi.
Yeah.
Tunaanza kwanza nchi ambayo iko kwenye economy nzuri sasa hivi ni Nigeria. Nigeria iko juu kabisa, economy ya Nigeria ni nzuri sana.
Okay. Yes.
Ukiacha Nigeria, nchi nyingine ni South Africa. Yeah, South Africa mbele ilikuwa kabisa kwenye
Naam.
South Africa. South Africa mara nyingi sana ndio huwa inahesabiliwa kwenda kuwa mbele, lakini kwa wakati huu Nigeria inapanda kubwa sana. Lakini walio wengi wanasema kwamba South Africa ya kwanza, Egypt ya pili, ya tatu ni Algeria, ya nne ni Nigeria, Morocco inafanya vizuri, Ethiopia inafanya vizuri, Kenya pia inafanya vizuri, Angola, Ivory Coast au Cote d'Ivoire, Tanzania. Ukiangalia pa Tanzania imepanda kabisa hata juu ya Congo. Baada ya hapo Ghana, baada ya Ghana imekuja kuhesabika Democratic Republic of Congo, haijahesabika tena Rwanda.
Oh.
Yeah.
Okay.
Baada ya hapo tunakuja kuangalia Uganda iko chini ya nani? Democratic Republic of Congo, nchi ambayo ina vita zaidi ya miaka yote imekuja kuhesabilika. Uganda, nimeshangaa Uganda haijakuwa mbele ya nani, mbele ya Congo.
Baada ya hapo tumekuja kuhesabu Cameroon, na Cameroon hii ni aibu, wana amani kwa wakati mwingi sana, na rais ana miaka hata 40 anafanya yuko rais.
Yes. Wangetakiwa kufanya better than that.
Ndio. Baada ya hapo tunakuja kuhesabu Tunisia. Angalia Tunisia, wao wana amani. Kisha inakuja kuwa Libya. Libya hapa tunakubali kwa kuwa Libya kuna tatizo ambalo lilitokea baada ya Muammar Gaddafi, ingepashwa kuwa kwa upande wa juu sana, mbali zaidi ya Zimbabwe.
Ingepasha kuwa mbali zaidi.
Baada ya Zimbabwe Senegal, Sudan, baada ya Sudan Zambia, Guinea, Mozambique, Burkina Faso. Acha tutafute sasa Rwanda hapa, tutafute Rwanda, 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 Rwanda. Bado haijaonekana atakuwa na economy ya ajabu, haipo hapo kwa nchi.
Kwa hiyo kwenye nchi ambazo zina economy ya Afrika, Rwanda hata haihesabiliki.
Acha niangalie, labda nimeruka. Oh, kwa msamani nimeruka. Rwanda ni ya 33.
Rwanda ni ya 33.
33. Nimekwenda haraka haraka.
Alafu Kongo ilikuwa ni ya ngapi?
Kongo ilikuwa ya 12
Kongo ni ya 12 kwa uchumi.
kwa uchumi,
Lakini Rwanda ni ya 33.
33. Kwa kuna utofauti mkubwa sana.
Na ndo bado inaonekana kwamba eti Rwanda imejengwa ina maendeleo mazuri kuliko hata Kongo.
Ndio maana nimekuambia kwamba watu wanasikia zile habari za kijiji, utakuja kukompea. Ndio maana nilikwambia Rwanda inapashwa ile Kigali tunapasha kuikompea na Goma,
Yes.
sio na Kongo mzima. Tuikompee na Goma, sio na Kongo mzima.
Yes.
Kwa hiyo walio wengi tunapaswa kufanya research sana kwa wakati tunapokuwa tunaangalia vitu kama hivyo, tunapaswa kufanya research sana ya vitu. Rwanda ni nchi ndogo, tukatae tukubali, ni nchi ndogo. Kwa hiyo kwa kuilinganisha na Kongo haipo. Na ili ambalo hata ndo maana hii matatizo ya nani ya kusema kwamba Rwanda kuna maendeleo zaidi kuliko Kongo, hiyo mimi sijaikubaliana nayo, kwa kuwa ni sehemu ndogo, ni jiji moja tu ambalo unaweza ukalizunguka hivi unalimaliza.
Ambayo ni Kigali.
Yes, unalimaliza.
Yeah.
Hata zile sehemu zingine ni vijiji ambavyo
Bado maendeleo hayakuwa yale ya kusema eti bana ndo maendeleo. Sehemu zingine. Sehemu zingine unaona tu bado maisha ni ingali ya kawaida tu sana.
maendeleo haijakuwa. Ndio, kwa kuwa mimi kuna watu ambao wanaishi Rwanda, kuna watu ambao wameshafika Rwanda wenyewe, wana hata wakisikia ninavyoongea watakubaliana na mimi kusema kwamba hauwezi ukalinganisha Rwanda mzima kulinganisha na Kongo, sababu hatusiweke Bukavu. Hakuna jiji mbili Rwanda kubwa ambazo unaweza kuweka, tuweke tuhesabu Bukavu na Goma. Goma tu ilinganishwe tu na Kigali, lakini majiji mengine kama vile Kisangani, sasa hivi tunakuwa na Bunia, tuna wale ambao wako Bukavu, Kalemie sasa hivi inakwenda mbali, Kolwezi sasa hivi inakwenda mbali, Lubumbashi inakwenda mbali, na masehemu mengine mengine, majiji mengine mengine huko bado yanakuwa.
Kuna hili tumalizie hili swala kwa sababu ya muda wetu. Kuna hili pia ambalo linasema kwamba manchi mengi yamekuwa akifanya maendeleo kwa sababu wamekuwa wakikaribisha wageni, watu tofauti tofauti wanapokuja wanashirikiana. Kwa mfano ukizungumzia za South Africa, pale ni mchanganyiko wa wazungu na weusi wamekaa pale wanafanya maendeleo. Lakini achana na hilo, pia ukizungumzia kwa mfano Congo, wamekuwa wakizungumzia miji ya Goma na Bukavu, pale ni mchanganyiko wa makabila tofauti tofauti katika manchi pia tofauti tofauti, ndo wameungana pale. Mwisho siku unajikuta vitu kama vile vinachangamka changamka, watu kutoka Rwanda wanakuja wana invest pale, vitu kama hivyo. So hili swala la watu kuchangana changana pia linakuwa linasaidia kwa ajili ya maendeleo katika taifa.
Hiyo inachangia kwa kiasi kikubwa sana. Ndio maana nakwambia kwamba hili ndio wanaita diversity. Ukiangalia hata makazi mengi sana Marekani, wana haya watu wanachukua watu kuajiri watu ambao ni watu wa mataifa tofauti tofauti, watu wa hali tofauti tofauti. Sababu ili inaleta nini? Inaleta competition, changamoto kwa kila mtu, anataka aoneshe kwamba mimi ni mfanyakazi bora, mimi ni mfanyakazi bora. Na huo mchanganyiko wa watu tofauti tofauti kwa majiji tofauti tofauti ambayo inachanga watu tofauti tofauti huwa inapanda kwa haraka sana, kwa kuwa kila mtu ana maono tofauti. Ukiwa ni watu, ndio maana nilisema kwamba walio wengi ni watu ambao wanakaa kwenye jamii moja. Wakati wakikaa kwenye jamii moja wanafikiria ile wazo moja, watu wana akili moja, haibuni chochote. Haibuni chochote. Hata Marekani, kwa kuendelea Marekani walienda kuchukua watu Uingereza, wakachukua watu wa Jerumani, wakachukua watu Scottish, wakachukua watu hata Russia, wakachukua watu sehemu tofauti tofauti. Akili mchanganyiko Zinaleta kitu kikubwa sana, sababu hata kwenye ubunifu wa kitu fulani lazima ulete uwe na mwenzako eti kwamba huyu ni mwenzangu ambaye ananisaidia kwa kitu. Ukiangalia Kongo, majiji ambayo yanaendelea sana ni Goma, ukiangalia na Bukavu, sababu pale kuna mchanganyiko sana. Kwa nini Kasai haiendelee sana? Na Kasai huko ndo wanasema Tshikapa Diama Kipushi Zenk ni sehemu ambayo Wakasai wanaishi. Kwa nini haziendelee sana? Unakuja na kuna mali na kuna nini, kwa nini haziendelee? Tatizo lilikuwa kule ni watu ambao wanawaza ile akili moja. Wanakimbia sasa twende Kinshasa. Kinshasa kule ni sababu ni sehemu ambayo inaishi mchanganyiko, inaendelea. Rwanda ilipokuwa Rwanda tu haijaweza kukaribisha watu tofauti tofauti, maendeleo yakikuwa ya kutosha. Baada ya kufanya maendeleo ya kutosha na kutoa watu, wanaanza kwenda huko kusoma sehemu tofauti tofauti, wanaanza kuja na akili tofauti za wale watu ambao waliishi na watu tofauti, nao maendeleo nao pia inakuja. Sasa tukisema tu Rais Kagame, yeye anatoa maoni, lakini kwanza avijua, ajue kujenga nyumba, ajue kufanya, hawezi juweza kila kitu. Ni wale watu wengine wanaleta hizo akili kuja kumsaidia kwa kufanya hivyo. Ukiangalia majiji yote ambayo yanakaa kwenye mipaka, iwe Kongo, iwe Marekani, iwe sehemu gani, yanakuwa haraka na yanajengwa haraka zaidi kuliko majiji ya katikati.
Okay.
Kwa kuwa yale majiji ya katikati yanaishi wale wenye ile nafasi tu, hawana mchanganyiko sana.
Yes.
Lakini wale wanaoishi kwenye mipaka yale wanachangana na watu wengine zaidi, ndio maana yanaendelea kwa haraka.
Okay. Sawa, mpaka hapo nafikiri tumemaliza kwa sababu ya muda wetu. Ninataka tu niongee jambo moja, alafu pia nitamruhusu baba wa taifa naye pia waage kwa maneno ambayo atakayosema. Kwa siku ya leo nimejifunza jambo moja kwamba watoto tunapoikaa na wazazi wetu, wazazi watatuambia vitu vingi ambavyo labda vinaweza kusaidia kwa ajili ya kuendeleza mtazamo ule ule ambao ulikuwepo. Samahani kidogo sauti yangu. Mtazamo ule ulikuwepo. Mfano kwamba tumekimbia Kongo na tunataka kuendelea kuelekeza wa kuelewesha watoto wetu kuhusiana na vitu vinavyoendelea Kongo. Lakini hapa inawezekana baadhi ya wazazi wanapokuwa wanawaelewesha watoto wao hawawaeleweshi vitu ambavyo vinaweza vikawasaidia wajue jinsi ya kutatua tatizo. Badala yake wanaendelea kuwaelewesha vitu vya kuongeza tatizo, na hapo ndipo kunakuwa changamoto pia ambayo inaweza ikatokea. Je, unamfundisha mtoto kuendelea kukeep au kuendeleza kisasi ya kitu fulani ambacho kilitokea? Labda mzazi kuna vitu fulani ambavyo ulikutana navyo, unataka kumuelewesha vile, au unataka kumuelewesha vitu ambavyo vitamfanya afanye research hivi kwamba aelewe jinsi ya kutatua tatizo. Kumbuka hata kichaa anazeekaga. Kumbuka na akizeeka inawezekana atakuwa na watoto na atawaambia vitu vile vile vya ukichaa. Kwa hiyo tukue makini kwa ajili ya kuambia watoto wetu, tusiendelee sana kuwaambia kuhusiana na kusoma eti maana unajua Watusi ndo wanafanyaga hivi au Wahutu ndo wanafanyaga hivi. Mambo ya ukabila tukiendeleza yatakuwa sio mazuri. Baba wa Taifa, kama una la kumalizia, karibu.
Ndio, kwanza nimeshukuru mara tena sababu umenipa nafasi na ya kuongea na watu kupitia hii. Ndio njia pekee ambayo, sababu inakuwa ni vigumu kukusanya watu na kuanza kuambia vitu vya kuwaelimisha au kuwaelewesha kulingana na hali halisi ambayo inapita kwenye nchi zetu za maziwa makuu, sababu kunakuwa na uzembe fulani ambao tunakuwa nao hasa sisi wa Afrika.
Naam.
Kila mmoja anaanza kujifanya kama yeye ni mfanya siasa zaidi, kwa kuwa yeye na yeye amekuwa na phone hii amekuwa na simu ya iPhone, na yeye anakuwa na simu ya kurekodi, anarekodi tu kila ambacho anajihisi, anatumia watu na watu bila kuchunguza wanajua yale ambayo wamepewa wamepokea ndo ukweli wa mambo.
Yes. Mhm.
Kwa hiyo tunapaswa kuwa waangalifu sana kuchunguza lile ambalo tunalipokea.
Naam.
Na ndio maana walio wengi utakuta kuna hata wasomi wengi wanaogopa sana kusoma au kusikiliza au kuangalia social media, sababu ina ile mkiingereza wanasema ina mislead, inapeleka watu kwa njia tofauti sana, inapotosha sana watu.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo familia, tunakuwa na familia, tusijihangaishe sana kuweka watoto wetu kwa ajili ya kuanza kuwafundisha vitu ambavyo havitawajenga vya ukabila. Havijengi chochote. Ukweli unabaki kuwa ukweli. Na hivi vinarudisha nchi zetu kuwa nyuma sana. Sababu ukiangalia Burundi, ili Melchior Ndadaye alikufa, Burundi kabaki kuwa Burundi tu, wakaweka wakina Bagaza, wakina Buyoya wote wamekufa, Burundi imebaki kuwa Burundi tu na Warundi wanaendelea.
Mwaka 1972 kuna mauaji ambayo ilipita pale ya kuua watu Wahutu wengi Burundi, lakini walijitahidi kuyasahau ili kuangalia jinsi ya kuishi kizazi ambacho kitakuja kisiwe na ile mambo ya fitina, sababu ile kuiweka mambo ya fitina ndo hata kizazi ambacho kinakuja kitakuwa kinakumbuka kumbuka yale mambo, hawatakaa pamoja. Ile ikawa imesahaulika, na Warundi wamebaki kuwa Warundi na wanaishi pamoja. Na pia Rwanda hata sasa hivi wakina Rais Paul Kagame ni kipindi tu na ni wakati tu, nao watapita. Wakina Museveni sasa hivi ukiangalia picha za zamani au video za zamani za Museveni, alikuwa ni kijana naye pia. Kagame alikuwa ni kijana kabisa mtanashati, sasa hivi amekuwa ni mtu mzima.
Tena amekuwa mdhaifu kwa ukimwangalia mara nyingi anaonekana kama anaumwa nini.
Ndio ukiangalia hata wakati wa mwaka 2011 wakati Tshisekedi alikuwa anagombea, kijana wake ambao sasa hivi ni rais Tshisekedi, alikuwa wakati alikuwa Ubelgiji.
Unamzungumzia Tshisekedi mzee.
Tshisekedi mzee, yule mzee, hapana Felix Tshisekedi mzee.
Hapana, huyu Felix Tshisekedi.
Ukiangalia wakati alikuwepo angali na nguvu, mtoto wake alikuwa bado kijana, miaka ambayo alikuwa nayo kwa sasa hivi unamwangalia anakuwa na yeye mtu mkomavu. Ni kuonesha kwamba ni kipindi tu kinakuja cha wakina fulani, kinakuja na kinapita. Kwa hiyo kisitupatie kisi kusema kwamba kwa hiyo wakati ndio tunapaswa kuangalia kuweka vitu ambavyo sio vya umuhimu, tuvitilie sana mkazo na tunaacha vitu ambavyo vya umuhimu. Cha umuhimu zaidi ni amani. Cha umuhimu zaidi ni amani. Tukikaa na amani, nchi zetu zitaendelea vizuri sana. Yeah. Nchi zetu zitakaa vizuri sana, hata Wanyarwanda, sababu Rwanda ni nchi ndogo, watakwenda kuishi Kongo na hata Wakongo wengine watakuja kuishi Rwanda kama wanavyotaka, sababu watafanya mabiashara zao, na Waganda wengine watakwenda kuchuuza Kongo na Wakongo watakwenda kuchuuza Rwanda kama jinsi wanavyofanya Watanzania na Wakongomani au Warundi na Wakongomani, na wataishi, hizi nchi zingine zitaishi hivyo, kuliko ni kufocus kwa vitu ambavyo sio vya umuhimu zaidi. Tufocus kwanza kuangalia jinsi ya kuleta amani. Kwa hiyo mambo ya utusi na uhutu isitubebe, ni nickname, ni jina ambalo la kupatizwa na mtu ambaye mpita njia amekuja kutupatiza jina, na sisi tunalifanya kama vile ni jina la kujisikia raha, sio jina la kujisikia raha.
Yeah.
Damu ilionyesha sisi ni watu wa moja, kwa hiyo tunapaswa kuishi kwa amani kama ndugu. Asante sana kwa
Kwa hiyo hapo nafikiri unajibia ili swala la kusema la watu kuendelea kusema eti oh sijui nyao Wanyamulenge mnatakiwa mtoke Kongo nini. Nafikiria hilo sio ndo suluhisho la kutufanya kwamba tutafute amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sote tunatakiwa kuishi pale na tuendelee kupendana vile jinsi tulivyokuwa mwanzo.
hilo halitasaidia chochote, sababu uwepo wa Mnyamurenge pale kwenye milima ya Uvira za milima ya Fizi au milima mingine haikumzuia mtu kupata baraka, haikumzuia mtu kufanya chochote. Aidha kuwepo wa Babembe pale haikumzuia Mnyamurenge kufuga ng'ombe zao. Kwa hiyo hiyo sio shida.
Yeah.
Kwa hiyo walikuwepo pale wakakaa, na kila mtu alikuwa anafanya biashara yake, kila mtu alikuwa anafanya vitu vyake vizuri. Kwa hiyo uwepo wa kila huyu haukuzuia huyu.
Yes.
Kwa hiyo kitu ikiwa kilikuwepo na kikunizuia, kwa hiyo hakikuwa shida kwangu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kuna shida, ile shida ambayo inakuja, ile ambayo wafanya siasa wanakuja kuchochea chochea, ndio tunapasha kuambia bwana, achana na mambo yako.
Trop c'est trop.
Trop c'est trop, wewe unapasha stop na mambo yako.
Hautakuja na shida zako unakuja kutuletea kwenye mambo ya ukabila. Yaani shida zako zile unajua ukiliwa watu wapigani lazima tu nitawekea sasa kwenye ukabila huku ukiwa unalenga mambo yako binafsi.
Mambo yao binafsi, wanalenga mambo yao binafsi. Sasa ili kusikilizwa, wanaona kwamba ile ndo wanasema ile yenye ina trend ndo wanataka kwenda nayo. Sasa hili ndo ina trend, hata niende na hili ndo itakuwa sasa ndo nauli yangu. Ile ni maisha ya binadamu. Usicheze na maisha ya binadamu kuiweka kama nauli yako. Utusi na utu usifanye ndo nauli yako ya kuendeza siasa zako. Kuna njia zingine, tunahitaji maendeleo, tunahitaji barabara, tunahitaji vitu tofauti. Ongea hilo, usije kutuongelesha mambo ya utusi na uhutu, haitatupeleka sehemu zote. Hatuhitaji hilo. Sisi tunahitaji kuwa pamoja, sababu mtusi akioa muhutu wanazaa mwanadamu, na muhutu akioa mtusi wanazaa mwanadamu, wanazaa tena ni mtoto ambaye mtoto mzuri tu, hakuna shida yoyote, bila tatizo lolote. Sasa kwa nini ikiwa viumbe sisi ni watu wa moja, wale watu wa moja, tatizo ni kitu gani?
Naam.
Kwa hiyo watu wanapaswa kustop yale mambo ya kutumikisha wengine.
Asante sana Baba wa Taifa kwa muda mzuri ambao umetupatia.
Asante sana, nafurahi pia.
Please subscribe Red Pro Media na usiache kushare na watu, toa kwenye comment pale. Tafadhali tunakuomba, matusi hapana, lengo ni kuelimisha. Kwa hiyo kama una mtazamo tofauti, andika kiustaarabu, tutasoma na tutafanyia kazi. Nikwambie kweli kwamba maana hichi kipindi ambacho tumekifanya leo ni kwa sababu tulikutana na hizi comment ndio tukaona ngoja tuilete. Kwa hiyo unapoongea vitu ambavyo ni vya msingi, ukiandika kwenye comment pale, Itatufanya kwamba okay, tuone kwamba wanatutengeneze kipindi, lakini utakapoendeleza sasa matusi inasaidia nini? Haisaidii chochote kile. So asante sana.